Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni kitu chema zaidi ya kuongeza mapato, lakini awareness ya ile wiki inazidi kuongezeka siku baada ya siku. Kwa hiyo ni mambo mema ambayo Simba amekuwa akianzisha na kweli yanakuwa kwa namna moja yanalipa, lakini hayawi mazuri kwa Simba peke yake, kwa sababu kama kuna vilabu vingine pia vinafuata, hilo jambo linakuwa ni jema zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi niwashukuru sana Simba, niwapongeze kwa namna ambavyo wanafanya. Hatutegemei wataishia hapa kwenye kibegi na jezi, pengine mwakani wakafanya jambo lingine kubwa zaidi. Niwatakie kila laheri.
Wewe binafsi kama ungepewa fursa labda ya kununua jezi, ni jezi gani ambayo ungeweza kununua?
Sasa hilo liko direct tu, moja kwa moja ningechukua jezi ya mama. Ningechukua jezi. Na sio kama ningepewa fursa, fursa nilikuwa nayo na nilikuwa nishajipanga kwa kweli kuchukua kwa 200,000. Lakini sasa message ya kwanza tu imekuja mtu anataka kwa milioni 6. Ikabidi nitulie tu niwe mpole, na baadaye CRDB wamechukua, niwapongeze CRDB kwa kushinda hiyo bid, hongera kwao, lakini nilikuwa nishajipanga kwa jezi ya mama.
Pasco, mwitikio unauonaje baada ya kuendeshwa hapa live, mashabiki ambao wameonekana wakiwa na nia kuweza kuchangia kile ambacho kimekusudiwa na Simba?
Ndio tu.
Mwitikio kwa upande wako unaonaje?
Mimi nilikuwa kwenye mitambo kule kama producer wa show.
Ndio.
Kuna kipindi tushindwa hata kufungua message. Kwa sababu message zinaingia nyingi, ukitaka kufungua zimeshaingia nyingine kama 10, ukitaka kufungua, yani baada ya show ndo tumeanza kupitia message moja moja ili tuone angalau tukute kuna mtu tumemdhulumu, alitoa hela kubwa zaidi.
Ndio.
Yeah, kwa bahati mbaya tulimkuta mmoja, tulivyompigia anaonekana yeye alikuwa ana maskhara kidogo.
Ndio.
Lakini tulikuwa hatutaki mtu yote azulumike. Kwa kuna mmoja ambaye kuna kibegi kile cha milioni 2 na laki 3, kuna mtu alisema milioni 2.5.
Ndio.
Sema kwa sababu message zilikuwa zinakuja haraka. Baadaye tumempigia ili kujua status yake na nini na utaratibu anaweza kulipa ili tumfikishie kibegi, ili tuwajulishe Simba kwamba kuna mtu kavuka, lakini inaonekana kwanza alikuwa apokei simu, baadaye kapokea inaonekana. Lakini kikubwa ni kwamba mwitikio umekuwa mkubwa. Message za hizi SMS za kawaida tumeshindwa kabisa kuzisoma. Kwa sababu hazisimami, zinaingia. Za WhatsApp watu wameziona zilivyokuwa zinatembea kwenye screen. Kwa mwitikio ni mkubwa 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 sana, na nadhani next time Simba wanaweza wakafanya kwenye eneo kubwa zaidi, alafu TV ikafanya kuonyesha tu, waalikwe pengine watu kwenye hoteli kubwa na nini, watu wapige live ile.
Na jamii pengine inakwenda kunufaika kiasi gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawezi kuafford matibabu ambayo wanakutana nayo mahospitalini.
Jamii kufaidika ni huo msaada ambao wataupata kutokana na huo mchango ambao Simba wanakwenda kuutoa. Yaani kama ambavyo watu wanajitolea damu, watu wanagharamia kadi za bima za afya kwa baadhi ya watu.
Ndio.
Yaani inakuwa ni jambo jema. Unajua unaporudisha kwa jamii nayo baraka wakati mwingine nazo zinaingia. Tunaweza tukahama kidogo, timu zikatoka kwenye utamaduni wa kupuliza wakaamua kwenye utamaduni wa kutoa ili baraka zitoke kwa Mungu na mambo yawe mazuri.
Mzee Kabombe, tumalize na hili. Wiki tuseme mbili zilizopita kulikuwa na tamasha la Mwananchi walifanya, lakini kuelekea katika kilele sasa cha Simba Day. Kwa mtazamo wako, namna ambavyo Simba wamefanya matukio yao, unaona nini? Manake mitandaoni kulikuwa na kelele nyingi kama tukio la Yanga hivi mashabiki hawakuwa wengi sana, kwa maana kama alikufanikiwa kwa maana katika upande wa mashabiki. Unaona nini katika tukio la Simba mpaka sasa hivi sasa?
Pigisha shoti na Yanga? Hamna. Unajua Simba ni mwaka wa 14 sasa. Kwa hiyo huwezi kuwalinganisha na wengine. Utakuwa hao wengine unaolinganisha nao unawaonea. Lakini pia utakuwa unakosea Simba heshima. Yaani ile heshima ya Simba utakuwa unaishusha sana ukitaka kufananisha na watu ambao hawajafikia hata nusu ya idadi ya Simba. Yaani hakuna mtu ambaye ana matamasha tuseme 7 kwamba yuko nusu ya Simba. Hamna. Kwa hiyo Simba bado yuko mbali sana. Yaani hili jambo limezungumzwa tangu mwaka 2009 kuhusu Simba Day mpaka leo. Yaani kuna mtu tayari ana miaka 10 anajua, yaani amezaliwa amelikuta na yeye anafikisha miaka 10 leo bado lenyewe lipo. Kwa Simba si jambo geni, Simba Day inaeleweka nchi nzima, kila mtu anafahamu. Wengine ndio inabidi kuanza kuitana, kuelezana, kuhamasishana kwa sababu ni kitu kigeni pia kwao. Lakini kadri miaka inavyozidi kwenda watu wataelewa. Lakini kumbuka pia watu wanakuja uwanjani kwa sababu nyingi. Moja, ushindi wa timu kwenye msimu uliopita. Pili, uhamasishaji. Tatu, tarehe. Asikwambie mtu, hii ya tatu muhimu sana. Tarehe muhimu sana. Sababu tarehe 22 kidogo mpunga watu hawana. Huo ndio ukweli. Yaani tutazunguka tutarudi, lakini tarehe 22 mtu hela kaitoa wapi?
Umeelewa vizuri? Alafu ilikuwa weekend. Kwa hata wale ambao wanalipwa tarehe 22 mshahara hauwezi kuingia weekend, wamewekewa Jumatatu. Umeelewa eh? Sasa kwa sababu wale wenye mshahara hawajapata mshahara wao kwenda kuzungusha kwa watu wengine wa kununua baadhi ya vitu, wafanyabiashara na wenyewe pia hela wanakuwa hawana, japo wasubiri mwisho wa mwezi kuuza. Umeelewa? Kwa tarehe ilikuwa ngumu kwa wananchi, kwa sababu itakuwa muongo ungesema kwamba wananchi ndo inabidi waanze kujaza, kwa sababu sio kwamba hawajawahi kujaza, wameshawahi. Tamasha la kwanza lile walijaza wanacheza kina Sibomana, unajua Yanga ilivyokuwa ile striker ndo ya kina Urkob, kina Molinga, lakini ilijaza kwa tarehe kidogo, lakini pengine na zile taarifa za uwanja kufanyiwa marekebisho kabla ya tarehe 30 pengine ziliwatisha wakaamua kurudisha nyuma na nini. Kwa factor ya Yanga kutokuwa na watu wengi iko wazi ukiamua kuifuatilia, lakini sasa kwa huku mtandaoni si tunapigana huu unambonda unamsifia huyu kutokana na wewe interest yako iko upande gani, lakini factor ni hiyo, tarehe haikuwa nzuri sana kwao, lakini nadhani ndio tamasha ambalo lilikuwa na watu wachache kuliko matamasha mengine yote ya Yanga. Lakini kwa Simba tarehe yao inajulikana kwa sababu ni ilikuwa kila tarehe 8. Tarehe 8 bado zipo. Sasa hii imeshuka kidogo tarehe 6, kwa hiyo automatically watu kidogo watakuwa wamenona nona.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.